Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Imekatika takriban wiki moja sasa tangu itoke ile taarifa ya kwamba hali ya msanii wa Bongo Flava Hawa Saidi maarufu kama Hawanitarejea kuweza kuwa mbaya, na ikaelezwa kwamba amelazwa kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, ambapo kama utakumbuka vizuri Hawa aliwahi kufanya vizuri sana na wimbo ambao alikuwa ameshirikishwa na Diamond Platnumz ambao unaitwa Nitarejea. Moja ya nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana na kumtambulisha Hawa kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Tarehe 19 mama yake alipata nafasi ya kuzungumza na gazeti la MCL, azungumzia Mwananchi, na moja ya vitu ambavyo alisema hali ya mwanae ilibadilika asubuhi ambapo alilazimika kumpeleka hospitali. Ndagina amesema japokuwa alipangiwa tarehe ya kurudi hospitali kwamba itakuwa ni Oktoba 17 mwaka 2018, lakini walishindwa kufika huko kutokana na hali yake kuzidi kudhoofu, akilalamika kwamba tumbo linamuuma. Na mnukuu alisema, kwa kweli hiyo Oktoba kwetu imekuwa mbali, kwani mtoto wangu kwa wiki nzima amekuwa hapati usingizi na afya yake kuzidi kudhoofu kila kukicha. Hivyo juzi hali ilizidi kuwa mbaya, ikabidi tumpeleke tu hospitali kwa matibabu zaidi. Hata hivyo, alipofika alinyonywa maji takriban lita 4 na madaktari kushauri kuwa ni vema akabaki hapo kwa uangalizi zaidi, na hii ni mara ya 4 sasa amekuwa akilazwa na kuruhusiwa. Mama yake Hawa anajishughulisha na biashara ya kupika vitafunio. Pia alitumia nafasi hiyo ya mahojiano kuweza kuomba Watanzania kumsaidia, ikiwemo serikali, kwa kile alichoeleza kuwa imebidi asimamishe shughuli zake kwa ajili ya kumuuguza Hawa ambaye anahitaji uangalizi wa karibu, na sasa takriban mwezi mmoja alikuwa akiugulia nyumbani. Hiyo ndio moja ya interview ambayo alifanya mama yake mzazi na Hawa ambaye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye aliwahi kufanya vizuri sana na track ambayo ameshirikishwa na Diamond Platnumz. Sasa baada ya kauli hiyo pia watu wengi sana wakawa wanataka kusikia Diamond kwa upande wake atasemaje, kwa sababu hii ni moja ya watu ambao amewahi kufanya kazi kwa ukaribu na Hawa, na wakatamani kujua kama moja ya watu ambao amewahi kuwa karibu na Hawa pia ni kitu gani ambacho anaweza akasema katika kipindi hichi ambacho anapitia mwanamuziki Hawa, moja ya wasanii wa kike ambaye alikuwa na sauti ya kusisimua kweli kweli. Diamond katumia Twitter account yake na kuweza kuandika kwamba niko nashughulikia nao kwenda India kutibiwa, ila sikutaka kutangaza kozi sitaki watu wachukulie msaada wangu ni kiki, but kwa kuwa maswali yamekuwa mengi juu yake imenibidi nijibu, na matibabu yake si chini ya milioni 50 na nitadili nayo. Hicho ndo ambacho amekitweet Diamond kupitia Twitter account yake. Akasema si vibaya pia kushare na wewe ambaye unafuatilia saizi ili kuweza kufahamu kile ambacho Diamond amesema juu ya hali ya Hawa ambaye inasemekana na tatizo la kujaa maji tumboni. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo Diamond ameweza kuahidi kwamba anashughulikia ili aweze kusafiri kwenda India na kuweza kupata matibabu na gharama si chini ya milioni 50, na alikuwa amekaa kimya kwa sababu aliona akisema baadhi ya watu watasema ni kiki anatafuta, kwa hiyo aliamua kukaa kimya tu, lakini ameona maswali yamekuwa ni mengi sana, akaona si vibaya pia kuweza kuwaeleza Watanzania kitu gani ambacho kinaendelea. Na baada ya Diamond kusema hivyo, pia zimeibuka comments nyingi sana. Nimeona comment ya Innocent Iweni amesema kuna vitu Watanzania wengi hawajui. Msanii anapomshirikisha mwenzake katika wimbo wake anamlipa haki yake stahiki, na baada ya hapo kila mtu na maisha yake. Nimeongea hivyo kwa ajili ya ishu ya Hawa. Yeye kama msanii alishirikishwa na Diamond katika ule wimbo na nina imani kwamba alilipwa, ndiyo maana hatukusikia malalamiko yoyote kutoka kwake kipindi kile. Leo linapokuja swala la yeye kuumwa, watu mnamjia juu Mondi, ina maana yeye anahusikaje katika kuumwa yule dada mpaka mumshambulie kwa matusi na lugha zisizoeleweka? Kutokana na lugha zenu kukaamua kujitoa na kumsaidia, ila bado mnaropoka tena. Du, this is TZ amazing. Hivyo ndo ambavyo ameandika Innocent Iweni. Lakini Zainabu Masogange amesema Mungu akusimamie kaka katika kazi zako uweze kufanikiwa sana. Mungu ni wetu sote inshallah. Una roho nzuri sana japokuwa una mapungufu yako, hilo sijali, umesaidia wengi sana. I love you Chibu. Hivyo ndo ambavyo ameandika Zainabu. Lakini naona comments pia ya Lilian Mosha amesema wow, Mungu azidi kukubariki bro. Vini Vayone amesema Mungu akubariki kaka, ndio maana nakupenda Chibu, stacha kwa kupenda, ubarikiwe. Lakini pia City anaitwa City binti Kamanda amesema Mungu akuzidishie sana, sio wote wenye roho ya kutoa kama wewe, ala ampe tafifu mgonjwa wetu arudi kwenye uzima wake. Patrick Gundogan amesema basi mororo. Official Trego amesema yes good. Lakini Peter amesema afadhali aisee, maana wakina Sudi kila kitu kiki. Lakini Mami Kamila amesema may God bless you. Lakini Wema David amesema Mungu amsaidie. Anaitwa Haima Rashid amesema na wale wa Mbeya midomo imetia zipu, Simba juu. Lakini Fatma Shaban Salu amesema mashallah, Mwenyezi Mungu ajalie heri aweze kupona na kurudi katika hali yake ya kawaida. Mshumbushi Swagidon amesema Mungu akubariki. Official Mwasi amesema yupo India au ndio anafanya utaratibu wa kumpeleka. Okay, lakini Striker 550 amesema da, Mungu akubariki pia. Lakini Seji Ayubu amesema wale vidomodomo midomo yao imefungwa kimya kimya. Da, watu wanatumia hela, ukisikia kutumia hela ndo huku sasa. So hizo ni baadhi ya comments ambazo zimetokea chini baada ya post ya Diamond kusema kwamba ameamua kugharamika kuweza kumpeleka Hawa India kwa ajili ya kupata matibabu na si chini ya shilingi milioni 50 ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Hawa anapata matibabu. Lakini Diamond amekiri kwamba yuko tayari kuweza kumtoa kiwango hicho cha pesa ili kumsaidia binti huyo aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Hicho ndo ambacho kimetrend all the way kutoka Twitter. Nikasema si vibaya pia kuweza kushare na wewe ambao unatufuatilia kwa ajili ya story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.